Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Ikiwa tumeanza Suratul Fatiha, sawa, tukaja Bakara, tukaja hivi sura mpaka leo tumefika katika Suratul Fajr. Ukiota ndoto kama unasoma Suratul Fajr, tafsiri yake ni kitu gani? Nini tafsiri yake? Kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nikiota ndoto kama nasoma sura fulani tafsiri yake ni nini? Sasa mimi ndio maana nikaamua nikutafsirie ndoto moja badala nyingine katika Qur'an Karim. Sasa sikiliza kwamba leo ukiota ndoto kama unasoma Suratul Fajr tafsiri yake ni kitu gani? Tayib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Fajr kasa albahau walhaibatu. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Fajr, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Fajr, manake kasa alhaiba, kasa alhaiatu, Mwenyezi Mungu atakuvisha vazi la uchamungu, walhaibatu, na Mwenyezi Mungu atakuvisha vazi la mapenzi, utakuwa unawapenda watu na watu watakuwa nakupenda wewe. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Fajr, manake Allah atakuvisha vazi la uchamungu, lakini pia Allah atakuvisha vazi la kupendwa na watu, na wewe utakuwa unawapenda watu. Kwa haya ni mambo mazuri sana. Unatakiwa wewe Muislamu umuombe Allah akujalie ndoto kama hizi uziote, kwa sababu ni ndoto za kheri, sio ndoto za shari. Na Mwenyezi Mungu akikujalia ukimuomba basi anakupa, kwa sababu mwenyewe amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa kwa nini unamuomba Allah asikupe? Labda ukosee kuomba. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Fajr, maana yake Allah atakuvisha vazi la ucha Mungu na atakuvisha vazi la kupendwa na watu. Tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi